Za Roho Mtakatifu. Na tutaangalia katika somo hili vipengele vitatu muhimu. Kipengele cha kwanza ambacho tutakiangalia kinasema hivi, jifunza. Tutaangalia mtoa karama hizo ni nani? Mtoaji wa hizo karama ni nani? Alafu tutaangalia kipengele cha tatu, mgawanyo wa hizo karama na utendaji wake. Mgawanyo wa hizo karama na utendaji wake. Bwana sifiwe. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza katika maeneo hayo makuu matatu. Maandiko ya somo, fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 14 mpaka wa 11 pale. Mstari wa 4 mpaka 11. Korintho wa kwanza mstari wa 4 sura ya 12, samahani, sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule wa 10 na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja wa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu namna ambavyo zinafanya kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile mistari ya mwanzo ambayo nimeisoma, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Hapo amemaliza. Sawa sawa jamani. Pana tofauti za nini jamani? Za huduma, si ndio? Na Bwana ni yeye yule. Sawa sawa jamani. Pana tofauti ya huduma, hizi nazo ni karama. Sawa sawa jamani. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule, ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Bwana asifiwe. Neno la Mungu halisi. Karama hizi wapendwa, ni neno la Mungu halisi. Asubuhi ya leo, ili muamini uweze kufahamu utendaji wake wa hizi karama zinavyofanya kazi. Jamani, haleluya. Nafundisha, kwa nini nifundishe? Ni ili kwamba wewe muamini ufahamu utendaji wa hizi karama, namna ambavyo zinafanya kazi. Maisha hizi karama, maana ni vitendea kazi katika utumishi wetu ambao Mungu ametupa Tendea kazi ambavyo Mungu ametupatia kanisa kwamba tusibaki watupu. Mungu amezitoa hizo karama ili kwa kusudi la kulijenga kanisa, kulisaidia kanisa lipate kusonga mbele. Kipindi cha kumtaka Bwana na nguvu zake. Jamani, Bwana asifiwe. Tunafundisha kwa sababu tupo katika kipindi cha kumtaka Bwana azungumze na kanisa. Tupo katika kipindi ambacho tunasema tunataka uamsho. Tupo katika fike mahali tusije tukachanganyikiwa katika miaka ya kumtaka Bwana, ambapo Bwana atakuwa anasema na sisi, tusije tukachanganyikiwa. Sauti ya Bwana ni ipi? Au karama hizi ni nani? Jamani, hale zote ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezitoa hizi. Tusije tukachanganyikiwa. Yesu ni Mungu mwenyewe. Tunaposema Mungu mwenyewe amezitoa, tusije tukachanganyikiwa kwamba kuna miungu wangapi. Mungu ni nani jamani? Ni mmoja, lakini amegawanyika katika nafsi ngapi? Katika nafsi ngapi? Tatu. Baba, Mwana na nini? Roho Mtakatifu. Zamu kwa kuachiana. Sawa sawa jamani. Ilianza nafsi ya Baba ikatenda kazi. Baada ya nafsi ya Baba ikatenda kazi, ikaja nafsi ya Mwana wakati mtimilifu. Yesu akazaliwa. Akatenda kazi Yesu. Akasema msikilizeni huyo. Jamani, Bwana asifiwe. Msipomsikiliza huyo, manake mmeacha kunisikiliza mimi. Kwa nini? Yesu ni Mungu mwenyewe halisi. Lazima msikilize huyo. Au usiseme nataka nikusikilize Baba. Kama utamsikiliza Yesu Kristo mwanangu mpendwa ambaye nimemtuma, manake umeshindwa kunisikiliza mimi. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo walitenda kwa zamu. Ndio maana nasema wakati anabatizwa anasema sauti ikatoka mbinguni, Baba akisema, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Ya tatu ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akasema hivi, yafaa mimi niondoke niende kwa Baba ili huyo msaidizi aje, Roho Mtakatifu aje, akae na nyinyi, atumike na nyinyi, awaeleze yote ambayo nimewafundisha, awakumbushe yote niliyowafundisha mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja naye kutimiliza yale ambayo Yesu ameyasema katika maisha yetu. Jamani, haleluya. Sio maana ukimkataa mmoja wewe umeshamkataa Mungu mzima. Anapotoa karama anatoa kwa kusudi maalum, kwa wakati maalum. Jamani, kwa wakati nini? Maalum, watu maalum. Jamani, Bwana asifiwe. Anatoa kupitia watu nini? Gawia kila mtu kwa kadri apendavyo Roho yeye mwenyewe, kwa watu maalum. Sio kila mtu tu anaweza akapewa. Mungu anampa katikati yetu, kama hapa kanisani kusanyiko hili kubwa. Jamani, anaweza akatoa kwa watu maalum ili wapeleke kwenda kwa watu maalum. Sawa sawa jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Sio tu maana yake anapotoa ile karama akanipa mimi hapa, maana yake kuna kusudi kwenda kwa mtu fulani. Jenga kanisa la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kulijenga kanisa la Bwana. Karama yeyote yeyote Mungu anapompa mtu ni kwa kusudi la kulijenga kanisa na sio kulibomoa kanisa. Ni kwa kusudi la kulijenga nini? Kanisa. Ndio amesema alitoa wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti na nini kwa kusudi la kulijenga nini? Kanisa. Sio kulibomoa kanisa, kulijenga Kanisa za ufunuo, karama za ufunuo. Maana kama huu mwili hamtauona, mtasema mchungaji Augustino hayupo, katoweka, hatujui kaenda wapi, si ndivyo? Nafsi au moyo kwa lugha nyingine, sawa sawa, moyo, ile nafsi, sawa sawa. Ndio maana Paulo anasema hivi, lile ambalo nalichukia najikuta nafanya. Manake kuna kitu kiko katikati hapo kinashindana na kingine. Kama roho ikiwa na nguvu, basi yani nafsi yenyewe kazi yake inaegemea popote pale penye nguvu. Kama mwili ndio umezidiwa, manake nafsi yani yenyewe ipo tu, bendera fuata nini? Upepo. Kinahusiana na Mungu sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nazungumzia nini? Utanielewa baadaye. Ninachozungumzia leo kwamba hizi karama tatu za kundi la kwanza zenyewe zinahudumia kitu kinaitwa nafsi ya neno la hekima. Nasema kwamba ni ile hali ya uwezo wa kiungu maalum inapohitajika, ambao anapewa mtu kutoka kwa Mungu ili itende kazi kwa wakati maalum, wakati inapohitajika. Sura ya 15, 13 mpaka wa 31, 8 hadi 21.
Mathayo sura ya 22 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Kaisari akawaambia, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu.
Neno la maarifa ni nini? Neno la maarifa ni maarifa ambayo hutufanya tujue mambo ambayo hatuna habari nayo. Unaumwa tena, unaumwa tumbo tena, yani akaeleza akasema, katikati yetu hapa kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Lile ni neno la nini? La maarifa. Matendo ya Mitume 5:3 hadi 5. Matendo ya Mitume 5:3 hadi 5.
Soma.
Mstari wa 10 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume 21:10 mpaka 11. Yohana 1:48. Yohana 1:48. Yohana 4:17 hadi 19. Yohana 4:17 hadi 19. Soma msomaji.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Apambanua roho. Nimalizie na hii. Karama ya kupambanua roho anaopewa mtu wa kuweza kupambanua. Moja, binadamu ya kishetani. 16 mstari wa 16 18.